Usitegemee kwamba ukishatoa rushwa ya ngono kwamba ndo utakuwa una amani kazini. Kesho na kesho kutwa hautaendelea kuwa vile, atakuja mwingine tena anaomba, utamwona tena bosi huyo huyo tena anaenda kwa mtu mwingine, hautakuwa na amani.
Rushwa ya ngono kwenye vyombo vya habari bado imekuwa ni changamoto inayozungumzwa na watafiti wengi. Kwa mujibu wa ripoti ya tafiti iliyofanywa na Chama cha Wachapisha Habari Ulimwenguni WANIFRA, inaonyesha kuwa asilimia 41 ya watekelezaji wa vitendo vya unyanyasaji wa kingono na kuomba rushwa ya ngono kwenye vyombo vya habari ni watu wenye mamlaka kama vile wahariri, wazalishaji wa vipindi na mameneja. Gladness Mbise ni mwandishi wa habari kutoka Sahara Media. Anaeleza jinsi vitendo vya rushwa ya ngono vinavyokwamisha utendaji kazi wa wanahabari wengi hasa wa kike.
Viongozi au wenye mamlaka katika vyombo vya habari ndio wanaochangia kwa asilimia kubwa katika kuongeza ili tatizo la rushwa ya ngono, na sio kwenye vyombo tu vya habari peke yake, ila hata katika sehemu nyingine za ofisi, watu wenye mamlaka ndio wanaokuwa na hiyo nafasi ya kuweza kufanya kitu kama hicho. Hii inatokea ni kwa sababu wao ndio wenye zile nafasi. Mtu anayekuja pale anakuja na shida ya kwamba anahitaji ajira au anahitaji nafasi fulani. Kwa anatumia ile nguvu alionayo ya kwamba yeye ni kiongozi katika eneo lile ili kumtumia mwanamke kama sehemu ya kwamba yeye anaweza akampa ajira. Na hii inakuwa ni sehemu kubwa ya kuongeza ile tatizo, hata kama mtu anakuwa na ndio sawa ana sifa zake, ni amesoma vizuri, ana uzoefu mzuri pia, lakini unakuta kwa sababu ya tatizo la kwamba ajira imekuwa pia na yenyewe ni changamoto sasa hivi. Hata kuingia kwenye sehemu kama hizo mtu anatumia kama vile kwamba usiponipa kitu fulani, kuna wengine wapo, naweza nikampa mtu mwingine zaidi yako wewe. Kwa kama huwezi kunipa kile ninachokitaka, basi ndo nafasi imeondoka.
Mitazamo juu ya suala la rushwa ya ngono kwenye vyombo vya habari inatofautiana. Kuna wale wanaoamini kuwa wanawake huchochea kufanyiwa vitendo hivyo kwa sababu mbalimbali. Jerome Risasi, mhariri Clouds Media Group, anaeleza jinsi jitihada zake za kuepusha rushwa ya ngono kwenye chombo chake zinavyokwamishwa na wahanga wenyewe.
Kwa wakati mwingine ni tabia ya wale watu ambao wanakuja kujoin katika hii tasnia yetu ya habari au ya vyombo vya habari. Kwa hiyo ninachokiona ni hawa wavulana waandishi wa wanaume vijana wanakuja kujoin na wasichana wanababaika na ule umaarufu. Umaarufu kwangu mimi naona ni kikwazo, lakini sio kama elimu. Elimu tunawapa. Sasa kama mtu unampa elimu lakini mwenyewe anashindwa kuhimili kuhusu ile elimu uliompa au kuibeba elimu uliompa, anakukwepa wewe, anaenda anamdeti mtangazaji maarufu wa kipindi kingine. Hiyo mimi naenda huwa nasema anajipeleka mwenyewe kwa sababu tu awe na yule mtu maarufu.
Mhariri Amos Gomba kutoka Mlimani Media anashauri kuwa wanahabari wachanga wanapaswa kujengewa uwezo wa kujitambua na kukataa kuombwa rushwa ya ngono.
Kwanza kwa wanahabari wenyewe wachanga hawa wasichana kuelewa ama kujitambua kwamba kwa mfano amehitimu masomo au pengine ana uzoefu mdogo wa kufanya kazi kwenye chombo cha habari, atumie hiyo fursa ya kwenda kwenye chombo cha habari kupata uzoefu zaidi, ili hizo changamoto za uzoefu mdogo na pengine hata uwezo mdogo wa kazi ziondoke. Akiwa na uwezo wa kufanya kazi vizuri, kwa mfano anaandika habari ambayo imezingatia misingi yote ya uandishi wa habari, hakuna sababu nyingine ambayo itafanya habari yake isitoke. Kwamba anapopeleka kwa mhariri manake habari imekamilika, hakuna sababu ya kusema kwamba habari hii haitatoka. Kwa hiyo kama atakuwa na huo uwezo, manake kwamba hicho kiunzi atakuwa ameshakiruka. Lakini kama wataendelea kubweteka kwamba anakwenda uwezo ukiwa ni mdogo, basi anatafuta ukaribu na mhariri na pengine na meneja na nani, ili kazi zake ziwe zinapata nafasi, hiyo changamoto itakuwa ni ngumu sana kuondokana nayo.
Na ripoti ya utafiti uliofanywa na Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA inaeleza kuwa asilimia 67 ya wahanga wa rushwa ya ngono hawakuripoti madhila hayo. Dr. Rose Reuben, mkurugenzi mtendaji wa chama hicho, anabainisha sababu zinazopelekea rushwa ya ngono kugubikwa na usiri.
Kimsingi kinachosababisha wahanga wa ukatili wa kingono au rushwa ya ngono kuto kuzungumza, kuto kuripoti ni aibu ambayo inaandamana na tendo lenyewe na namna ambavyo jamii yetu imekuwa ikilichukulia.
Kwanza, jamii inakuwa haiwachukulii kama wahanga, inawachukulia kama vile ni watu waliojipeleka na walistahili kulingana na mazingira ambayo walikuwa, ama walistahili kulingana na namna walivyo, ama walistahili kulingana na mavazi waliokuwa wamevaa, na hivyo kuwasababisha hawa wahanga waone kama tayari nimeshaumizwa katika upande mmoja, sihitaji kusikia sauti za watu ambao nadhani wangenitetea, lakini wao ndio sasa wanatoa sauti ambazo zinaniumiza zaidi. Na wakati jamii inatoa kauli za namna hii, mara nyingi huwa haijui kwamba inamuumiza yule mhanga zaidi na inamfanya ashindwe kujieleza, au mwingine ambaye ni mhanga pale ataona kama huyu amezungumziwa namna hii, je, mimi na mimi nikisema kwamba nimefanyiwa huu ukatili wa kingono ama nimeombwa rushwa ya ngono? Na inaweza kupelekea hata jamii yake, familia yake, mwenzi wake kumkimbia kutokana tu na kwamba aliombwa rushwa hii ya ngono na amesema. Kwa hiyo watu wanaamua kukaa kimya, na wakati mwingine pia ukimya ule unatokana na kwamba atakapozungumza atakuwa amezungumza dhidi ya aliyekuwa amsaidie labda kupata kazi ama kupandishwa cheo na mwenye mamlaka zaidi yake, au kumpatia max ambaye ni mwenye mamlaka zaidi yake. Kwa hiyo yule atakayezungumziwa ndiye atakayeweza tena kurudi na kusababisha maumivu zaidi kwa huyu aliyetoa ule ukweli. Kwa hiyo anaamua kukaa kimya, bora yaishe, abaki na yale machungu ndani ya moyo wake, lakini machungu ambayo yanamuondoa katika mstari wa shughuli zake za kila siku.
Jitihada za makusudi zinahitajika ili kupambana na rushwa ya ngono kwenye vyombo vya habari ili kuweza kufikia usawa wa jinsia katika tasnia hiyo muhimu.
Tunahitaji kuondoa unyamavu ulioandamana na rushwa ya ngono. Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania tunatamani kuona wanawake wa Tanzania wakizungumza kuhusiana na madhila ya rushwa ya ngono wanaopata, ama wakiwa vyuoni ama wakiwa kwenye kazi na shughuli zao mbalimbali za kila siku, ili iweze kujulikana ukubwa wa tatizo hili. Kulingana na utafiti wetu Wanahabari Wanawake Tanzania ambao ulituonyesha kwamba asilimia 67 ya wahanga wa rushwa ya ngono katika eneo tulilofanya utafiti ambalo ni Dar es Salaam katika vyumba vya habari, ilionyesha kwamba asilimia 67 hawazungumzi na hawataki ijulikane kwamba wamefanyiwa huu ukatili wa kingono au kuombwa rushwa ya ngono, kwa sababu tu wanaona aibu. Lakini wanakuwa wazi pale inapokuwa sasa imezungumzwa, ndio wanasema ha, kumbe hili ni jambo la kujadiliwa.
Mpaka kufika hapa, makala haya hayana la ziada. Msimulizi wako ni mimi Shadida Dalanga.